Kama Jonte45, kijana ya Gachagua na Mluya kutoka Kakamega. Mimi nataka kuongelelea mambo ya Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, nataka kukuomba namna hii. Usitoke ODM. Na wewe Oburu Odinga, Oburu Odinga, Oburu Odinga. Wewe unashinda unaambia Sifuna atajiprepare kupack and go. I want to tell you categorically, Sifuna akienda, hata ng'ombe zetu tulipeleka kwa Raila tutazikujia. Juu nyinyi hamwezi kuwa mnahangaisha Sifuna miaka nenda miaka rudi. ODM si ya Wajaluo, ODM si ya Jaramogi Odinga. Sasa nyinyi msishishe kuja hapa kutukuuzia Edwin Sifuna uoga. Ati sasa Edwin Sifuna asipotii vile mnataka ati mtamtoa. Edwin Sifuna akikutoa toka. Sisi tuko na chama ya Waluya, we will accommodate you. Na nataka kuambia Oburu Odinga, enda uulize Raila kaburi ya Raila. Mbona Raila alikuwa anakuja kwa Waluya wa Wanga? Akikuja akitaka hapo wambariki, wamwekee mikono. Kwa sababu Raila alikuwa na ukoo na Wasese. Hao Wasese ndio mahali Raila alikuwa anasema yeye ni mjukuu wa Wanga. Kama Raila ni mjukuu wa Wanga, na Edwin Sifuna ameoa kwa wakina Wanga, ameoa kwa mtoto wa Prince Mumia, ameoa kwa mtoto wa former MP wa Mkoya. I want to tell you, Edwin Sifuna ni law wa watu Wanga Kingdom. Sasa mimi nataka kuambia hivi, if you chase Sifuna from ODM, my friend, prepare for wars. It will be messy, italeta confusion na wengine watasuffer. Lakini I want to tell you, if you chase Edwin Sifuna, the line will be drawn. Wacha ile line Gladys Wanga amesema. Tutachora hiyo line na tutasema katikati ya Waluya na Wajaluo ushemeji itakuwa imeisha hiyo siku. Na sisi kama watu wa Nairobi tunataka kusema namna hii, mbele nyuma tumeko na Edwin Sifuna, katikati tuko na Edwin Sifuna na Waluya wote Kenya mzima. Edwin Sifuna ndio taa yetu. Edwin Sifuna sasa ndio oxygen yetu. Edwin Sifuna sasa ndio heart yetu, ndio anapumua, ndio tupumue. Edwin Sifuna sasa ndio heartbeat ya Waluya. Na sisi Waluya tunanga uongo na tudanganyangi kwa matanga. Na jenye Edwin Sifuna alisema kwa matanga, alisema ukweli. Na anatembea ameongezea. Na sisi ndio mjue sisi Waluya tuko nyuma ya Edwin Sifuna. I want to tell you Oburu Odinga, na hiyo umri wako hiyo uzee yako hiyo. Nataka kuambia Oburu Odinga, kama uzee imeingia kwa akili, enda ulale karibu na hiyo kaburi ya Raila. Tujue kama wewe kweli unafanya yenye Raila alikuwa amekuambia ama unafanya juu Ruto amekuambia. I want to tell you Oburu Odinga namna hii. Wewe kwanza, wewe ni kama ulizeeka na ukazeeka paka na akili. Itakuwaje kwamba kijana mdogo kama Raila mdogo wako amekufa akiwa 80 years, wewe uko 85 years, ndio unataka kuwa kingpin ya Wajaluo, ndio unataka kuwa party leader wa ODM. Saa hii wewe ungekuwa unaachia kijana yako akuwe party leader wa ODM. Sasa wewe unajisukuma hapo kwa miguu, miguu hata imeshindwa kutembea, unaenda kusema ati wewe ndio unataka kuwa party leader. I want to tell you Oburu Odinga, it is high time you respect Luhyas. Kama utaheshimu Waluya, ushemeji yetu kati yetu ya Wajaluo na Waluya imeisha. And mark it and mark it from me. Na sisi kwanza tunataka kusema namna hii, hiyo siku mnaanza kufukuza Edwin Sifuna, ndio vita ya Mjaluo na Mluya inaanza. So if you want peace, wachane na Sifuna. No ODM, no Sifuna. No Sifuna, no ODM. No Sifuna, no ushemeji katikati ya Wajaluo na Waluya. Na if you want peace na Edwin Sifuna, respect Edwin Sifuna. No peace between the Luyas and Luos. Kama Edwin Sifuna atahangaishwa, atadhalilishwa. Na mark it and mark it very well.
Na tunaona kati ya vitu wenye wameacha kwa ODM, tunaona ni kama wanataka kufungia baraka za Sifuna, sababu Sifuna jana chipukizi saa hii ako siasa zake ziko juu. Unaona ni kama wanataka kumfungia ili asiendelee.
I want to tell Luos, hamwezi fungia baraka za Sifuna. Edwin Sifuna alikuwa ameshabarikiwa na Raila. To add on that, Luhya community ndio iko na kingship. Hakuna mtu ambaye kwa Kenya ambaye ni king. Na Edwin Sifuna, you are blessed na umebarikiwa na Waluya wote, umebarikiwa na wajukuu wote wa Luhya, umebarikiwa na kingdom ya Peter Mumia. I want to tell you like this, Edwin Sifuna. Mahali umeoa ndio baraka zinatoka. Hata Raila alikuwa anatoa baraka zake mahali panaitwa Nabongo Kingdom.
Hapo ni alikuwa anakujia baraka zake. Na nataka kuambia Edwin Sifuna namna hii. Mbele nyuma, baraka zako ziko kwa Waluya, haziko kwa Wajaluo. Wewe ulitairiwa kwa boma, hawa hawatairi. So huwezi expect baraka zako zitoke kwa Wajaluo. Na sasa mimi nataka kuambia Edwin Sifuna namna huwezi, usitetemeke na usikuwe na wasiwasi. Sisi tuko na wewe, na mimi nataka kuambia Edwin Sifuna, mbele nyuma tutasimama na wewe, tutakanyagana, lazima hiyo ODM tuivunje mara mbili.
Na tukimalizia, tuliona mzee Odinga mwenyewe chama yake ya Ford aliachia kijana Wamalwa na alikuwa ni Mluya. Tunaona saa hii Raila na yeye alikuwa ameshikilia Sifuna. Unaona ni kama Raila, familia inajua Waluya ndio wako na uongozi.
Wajaluo nataka niwaambie mzuri. It is historically kwamba Ford Kenya wakati kijana Wamalwa alikuwa anakufa, aliachia kijana Wamalwa, akaachia kijana Wamalwa chama. So nataka kuambia watu wa ODM, wakina Oburu Odinga, nataka kuambia namna hii. Chama ya ODM lazima ibaki kwa Waluya. Ukiangalia mambo na registration ya ODM nzuri, ile kaunti imeshika kwa chama ya ODM sana, yenye imeregister membership ya ODM sana ni Busia. Sasa mimi nauliza, Busia iko Siaya ama Busia iko Western? Busia iko Nyanza ama Busia iko Western? Sasa mimi nataka kuambia namna hii. Hata ukiangalia wale supporters, wale wamekuwa wakienda maandamano sana, wamekuwa wakitoka pale mahali panaitwa Kakamega ama Busia. So I want to tell watu ODM, chama ya ODM iko na Sifuna. Na my friend, if you want to know kama iko na Sifuna, fukuzeni Sifuna vile mnafikiria. My friend, haitakuwa mzuri. It will be messy, it will bring confusion. Lakini at the end of the day, ODM itabaki na Waluya. Na hapo ndio tunasema na ODM ni Sifuna, Sifuna ndio ODM na Sifuna ndio ODM. Period.
Kwa vijana Waluya unawaambia washikilie Sifuna sababu ni kiongozi wao mdogo.
Mimi nataka niambie vijana Waluya washikilie Sifuna. Sifuna ndio kiongozi wetu, kijana machachari, kijana mwenye hana mambo, kijana mchapakazi, kijana msema ukweli, kijana ambaye anajielewa, kijana msomi, kijana mwenye haogopi, kijana mwenye hawezi nunuliwa. Vijana wote Waluya Kenya mzima, Nairobi, Western mzima washikilie Edwin Sifuna. Yeye ndio kiongozi, kijana mchapakazi, kijana mtetezi, kijana ambaye ako na roho ya wananchi, kijana ambaye anaelewa chenye Raila alikuwa anataka. Sifuna.
Uko na ine.
Sifuna kijana yetu Mluya. Mimi nataka kuambia Sifuna hivi. It's high time wachana na Ondiek dictatorship movement.
Sifuna avuna.
ODM wachia Oburu, ODM wachia Anyang' Nyong'o, ODM wachia Odinga's family. Tafadhali wachia watu Odinga chama yao. Wewe Sifuna, sisi Waluya tuko na chama yetu. Kuja tukue General Secretary General pale DAP. Akili yako, nguvu zako, kutembea kwako, kulala kwako ni one term. Sasa huko kwa two term toka. Huko wachia watu wa vipara kama nani anaitwa Mbadi. Sasa Mbadi, tafadhali Mbadi na Oburu watokomee wapi? Huko. Clip ya mwisho.
Anglad one.